Video hii iliyochukuliwa na kamera za CCTV za nyumbani kwake Ali Mwasina kijijini Maweni, eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, usiku wa Aprili 10 mwaka 2025, inaonyesha vijana wakiwasili hapa kwenye bodaboda, misheni yao ikiwa kulipiza kisasi baada ya mmoja wao kutoka kijiji jirani kushambuliwa na kijana eneo hilo saa 11 siku hiyo. Chini ya masaa 24 baada ya kisa hiki, kamanda wa polisi gatuzi dogo la Kilifi Kusini Hassan Kochale amethibitisha kukamatwa kwa vijana husika 9.
Na so far we have arrested 9 boys. Those are boys tumepeleka ndani. We are going to sort them. Tujue wale walikuwa kwa CCTV na wengine bado tunaendelea kuwatafuta because these boys are known. Vile nilikuwa nimesema, if we establish moja ni yao tunapeleka ndani. These are criminals, these are terrorists. Uwe unaenda ku revenge, uwe unaenda kufanya nini, wewe ni terrorist. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kukubali atembee na silaha ndani ya watu.
Ali Mwasina anasimulia kisa hiki kilivyotendeka nje ya lango lake.
Kitu ili happen jana imetoka kwa CCTV zangu hizi hapa. Ni kuwa watu walikuja hapa ni wale bodaboda, na kama vile mlizoona zile picha ikawa vile, lakini kila kitu iliishia hapa. Mnaona majirani walitoka na tukawa watu wanajaribu kunegotiate isiwe isi escalate, lakini mimi pia nilichukua nafasi nikaenda nikafika police station pale. Bahati nzuri within 10 minutes nikawa nimekuja na watu. Tulipofika wale pia walikuwa wamekimbia, walikuwa wameshaenda. Na the good thing ni kuwa hapakuwa na any damage. Kitu ilinisumbua niende nifuatilie hivyo ni ile trauma, sija expect kitu kama hiyo bwana. I'm a good citizen, nafuatilia kila kitu. Hakuna kitu ambayo imeibiwa wala hakuna mtu aliumia hivyo.
Kulingana na Kochale, vijana hawa waliokamatwa watafikishwa mahakamani kwa makosa ya kutumia mabavu, kuzua hofu kwa jamii, miongoni mwa makosa mengine.
Kitu ya kwanza wanashtaki mashtaka ya kutumia mabavu kwenda kupiga mwenzao, hata kama hawakumpata, kama wangempata wangempiga, na causing disturbance to the public, na causing fear, a breach of peace to the common mwananchi. Hao vijana wanaishi maeneo tofauti. Kuna vijana ya Mavueni, kuna vijana ya Maweni, kuna vijana ya kila kijiji iko na vijana yao. So hii kijana alipigwa kwingine, so wale wengine wanakuja ku revenge, kujaribu kulipiza kisa mwenzao alipigwa. So ni vijana ni watoto ya hapa tu, ni watoto ambao wanakaanga pamoja, hata kujuana wanajuana. These are not criminals.
Kwa upande mwingine, kamanda huyo pia amenyoshea wazazi kidole cha lawama, akidai wengi wao wanawadekeza wana wao, akionya kuwachukulia hatua.
Na shida ya hapa ni uzazi, wamelemewa na watoto wao. The parents are not taking care of their children. Kwa sababu ile watoto wanatoka saa 7 wako na wazazi. Mzazi hawezi uliza mtoto yake alikuwa wapi. Kama ni mtoto juvenile, tutakujia mzazi yake na tutapeleka yeye na mzazi yake ndani. Kwa hivyo wazazi muwe waangalifu. If you don't take care of your children, sisi wenyewe serikali itakuja kuchukua care of them.
Hata hivyo, amewashauri vijana kuripoti visa kama hivi ili kufuata sheria wala sio kuchukua sheria mikononi mwao.
Mimi naomba vijana, kama kuna mtu ameumizwa, kuna sheria, wakuja wa report kwa polisi, sisi tutachukua sheria. Msiende kuchukua sheria mkononi mwenu mpige mtu, kwa sababu kama ungeenda kupiga wewe pia uko na makosa tukikupata. So kama mtu amekuwa assaulted, there's always police stations there. Kuja ureport, sisi tutachukua hatua na hiyo mtu tutapeleka kotini.
Aidha, amewaonya wanaochapisha taarifa kwenye mitandao ya kijamii bila kuthibitisha taarifa hizo kuwa watachukuliwa hatua.
I totally dispute that there are Panga boys in my area. Those people who have been terrorizing people in Kisauni, Kwale, they have not reported here to my area. So I send a warning to all the social media users to weigh their words, to weigh what they want to tell people in the social media before.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni John Vincent.